Tulisema leo tunataka tuombe juu ya familia na uzao. Tukatae roho ya mauti ambayo inashambulia familia. Yeremia 9:21, tuanzie hapo. Najua tumeusoma mara kadhaa, lakini leo tuanzie hapo tena kwa sababu tunataka tukaombe kukataa roho ya mauti katika familia. Yeremia 9:21. Biblia inasemaje hapo? Biblia inasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Imeingia, imekaa kwenye nyumba zetu. Inataka iondoe watoto, inataka iondoe vijana. Sasa huko tulishasema kidogo, lakini leo nataka nikupe hii kwamba roho ya mauti, kumbuka, inapokaa mahali popote, inapoingia mahali popote, haiji hivi hivi, inakuja na uharibifu. Sasa utajuaje kwamba roho ya mauti imeshaingia kwenye nyumba zetu, imepenya malangoni mwetu? Sasa utajuaje kwamba roho ya mauti imeingia kwenye familia na inatafuta kuangamiza, inatafuta kuzimisha, inatafuta kuondoa mbaraka juu ya familia, juu ya uzao? Utajuaje? Manake kumbuka kwamba Mungu anapowaza mema juu yako, Mungu anapopanga mpango mwema juu yako, shetani upanga mabaya juu yako. Mungu anapopanga yaliyo ya baraka kwako, shetani upanga yaliyo ya laana ambayo yana maumivu ndani, ambayo yana mateso ndani. Na hataki kuona watu wanasonga, hataki kuona familia zinakwenda, hataki kuona uzao unachanua. Ndio maana hapa anasema mauti imepanda madirishani, imeingia majumbani mwetu, inatafuta watoto iweze kuangamiza na vijana. Sasa inapoingia kwenye familia, lengo kubwa la kupenya kwenye familia, pamoja na kwamba ni kuchinja, pamoja na kwamba ni kuua, inakuja kuharibu ili familia isione baraka za Bwana, ili wanandugu wasione wema wa Bwana, wasione yale mema ambayo Mungu amekusudia kwao. Ndio maana unaposoma ile Mwanzo 37 utagundua wakati Yusufu anapata kibali kwa baba, watoto wake walikuwa wanakuwa wanaongezeka. Sasa Yusufu akazidi kupata kibali akiwa na umri wa miaka 17. Maandiko yanasema alienda kuchunga na ndugu zake. Wakati anachunga kule, wale ndugu zake walikuwa wanafanya vitu visivyofaa. Na kwa kuwa walikuwa wanafanya vitu visivyofaa, Yusufu alileta taarifa kwa baba. Alipoleta taarifa, maandiko yanasema hivi, baba yake akampenda kwa sababu ya moyo aliokuwa nao. Hawa ndugu zake wakamchukia kwa sababu anatoa siri za mambo yao. Kwa hiyo utaona sasa hapa familia inaanza kugawanyika, roho ya chuki inaingia, watoto hawaelewani, matengano yanaingia. Kwa nini? Huyu anaonekana na kibali, huyu anaonekana hana kibali. Sasa roho ya mauti kwa sababu ipo, inahakikisha kwenye familia hakuna maelewano. Hello? Nasema hivi, dalili ya kwanza ukitaka kujua roho ya mauti imeingia kwenye familia ni familia kukosa maelewano. Utakuta huyu na huyu hawapatani, ni ndugu wa tumbo moja, ni watu wa ukoo mmoja, lakini hawaelewani, na mwisho wa siku inapelekea paka kutishiana vifo. Hiyo ni dalili kwamba mauti imepanda madirishani na imekaa majumbani. Biblia inasema wakazidi kumchukia Yusufu. Manake maelewano hayakuwepo, hawakumsemesha kwa heri, walimsemesha kwa shari. Manake wanapomsemesha kwa shari, manake hapakuwa na maelewano kati ya ule uzao, hapakuwa na maelewano kati ya wale ndugu. Kwa hiyo roho ya mauti ikishapenya kwenye familia, Jambo itakalofanya ni kuhakikisha inaondoa maelewano ndani ya familia. Kama ni wanandoa hakuna maelewano, kama ni watoto hakuna maelewano. Kwa nini? Imeshapenya, inataka iharibu, kwa sababu mahali popote palipo na maelewano, familia yoyote iliyo na maelewano, baraka ya Mungu iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dalili ya kwanza utaona ni kwamba watu kukosa maelewano, familia kukosa maelewano, watoto kukosa maelewano, wanandugu kukosa maelewano, wanandoa kukosa maelewano. Mnapoona hizo dalili, jua kwamba yule mwivi ambaye anakuja kuchinja, anakuja kuiba, anakuja kuharibu, ameshapenya kwenye nyumba, na kwa kuwa amepenya hatakiwi kupewa nafasi katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Usidumishe ile migogoro, usidumishe ile chuki, usidumishe yale maelewano. Unapoona hakuna maelewano, anza kutafuta namna ya kuyarudisha maelewano, kwa sababu tayari adui ameshajua ya kwamba kuna mbaraka unakuja, kuna neema inakuja. Sasa hawa watu wakikaa pamoja, wakishikamana, hii baraka itateremka juu ya hii familia, hii baraka itashuka juu ya watoto hawa. Sasa nini kifanyike? Lazima tuwavuruge, wakose maelewano. Wakishakosa maelewano, mbaraka unaondoka katikati yao. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Sasa mwingine akishaona mgogoro ndio anasema sasa ngoja tuone. Si unajua siku hizi kuna kitu kinaitwa nini? Haki sawa, si ndio? Halo? Halo? Kwa hiyo mwanamke naye anapanda, mzee akipanda na mama naye anafanya nini? Anapanda. Usinitishe, usinitishe. Unatafuta natafuta. Sasa wao wanaona kama ni ubabe, wanaona kama ni show fulani. Anaona kwamba na mimi nimuoneshe kwamba nina umuhimu, na mimi nimuoneshe kwamba nina nguvu. Kumbe adui amepenya kati, kwa sababu anajua hawa watu wanapokuwa na maelewano, baraka inakuja kwao, baraka inatembea kwao. Sikiliza nikwambie, kuna vitu wanandoa mnapoona vinaenda, mjue ni kwa sababu mnaelewana. Sasa hii kwa ambao hawajaoa na kuolewa hawawezi wakaelewa. Halo? Wakikaa wanandoa vizuri, maelewano yakawepo, baraka inashukaga. Wakikorofishana, baraka inaondoka. Kwa nini? Mungu anapotaka familia ikae pamoja, ndugu wakae pamoja, uzao ukae pamoja, watu waelewane, manake hapo ndipo baraka inashuka. Fungua kwenye kitabu cha Zaburi, fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 133. Ina mistari mitatu tu, hicho kitabu kina mistari mitatu. Tusome hapo uone, ili unielewe vizuri, ujue kwamba unapoona hiyo migogoro manake imekuja kuleta uharibifu, haijaja kwa heri, imekuja kwa shari. Na watu wanapokaa pamoja pana baraka mahali hapo. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Mstari wa tatu anasema hivi, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Halo? Wakae kwa umoja, wakae kwa upendo, wakae kwa mshikamano. Wanapokaa hivyo, anasema hivi, ni sawa na umande ulioko Hermon ushukao mlimani pa Sayuni. Na huko ndiko Mungu alipofanya kwamba baraka ije. Huko ndiko Mungu alipoamuru baraka ije. Manake familia ikikaa pamoja, ikishikamana, wanandugu wakashikamana, wakawa kitu kimoja, baraka itateremka katikati yao, baraka itashuka katikati yao. Umoja na unapoondoka, wanaposhindwa kuwa na maelewano, baraka inaondoka katikati yao. Ndio maana roho ya mauti ikiteremka kwenye familia, ikiteremka kwenye nyumba, inapokuja kwenye familia, lengo lake ni kuvuruga ile baraka ya Bwana iliyokusudiwa isiwepo. Sasa utajuaje? Anaondoa maelewano kati ya wanafamilia. Maelewano yakishaondoka na mbaraka unaondoka, kwa sababu anasema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima wa milele.
Kwa hiyo wanapata uzima wanapokaa pamoja. Wanaposhindwa kuelewana, mauti ndipo inapata nafasi. Ndio maana nilikwambia mauti kabla haijatenga mwili na roho, inatafuta mlango wa kupita. Lazima ipate mlango kwanza. Mlango utapatikanaje? Maelewano yataondoka. Maelewano yakishaondoka, kila mmoja atakwenda kwenye njia yake, kila mmoja atakwenda kwa mtazamo wake. Kulingana na jambo lililofanyika, uchungu utazaliwa ndani. Ule uchungu ukishazaliwa ndani, unazaa roho ya kisasi. Na ndio hapo sasa mauti inapenya kwa mmojawapo, inataka kuondoa kabisa uhai. Haitaishia kuharibu tu na kuondoa maelewano, itahakikisha sasa na uhai unaondolewa. Ndio maana unapoona familia haina maelewano, mnapoona wanandoa hakuna maelewano, mnapoona watoto hakuna maelewano, sio jambo la kushangilia na kujitenga ukae peke yako. Jua kwamba roho ya mauti imeshapenya, inatafuta kuwavuruga, inatafuta kuangamiza, na haitaishia kuondoa, kutenga mwili na roho tu, itavuruga kila kitu hadi uchumi. Halo? Ndio hapo unakuta unapambana, unaanza kuona vitu haviendi. Ulikuwa ukienda kazini unaona baraka, unaona hakuna. Wewe mama unaenda dukani unaona biashara hakuna. Mkirudi mmenuniana, kila mmoja anasemea huyu mtoto haelewani na yule, hivi na vile, vitu haviendi. Kwa nini? Maelewano hakuna. Roho ya mauti imepenya, roho ya mauti imeingia. Roho ya mauti ikiingia kwenye familia haitaishia kuleta kutoelewana tu. Jambo la pili, inaleta matengano. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Si hamtaelewana? Kama hamtaelewana hamtasemeshana vizuri, si ndio? Msiposemeshana vizuri, kinachozaliwa pale mtaseparate, kila mtu kwake, kila mtu na maisha yake. Kwa nini? Mauti imeingia, imesema wakikaa kwa umoja ndugu inapendeza kwa Mungu. Na kwa kuwa inapendeza, baraka itashuka juu yao. Maana ndiko Mungu alikuamuru kwamba baraka ije wakati gani? Familia imeshikamana, familia iko kitu kimoja. Sasa kwa sababu tayari wamevurugana, tayari wameshaharibu, maana yake baraka haiwezi kushuka kwao, baraka haitembei kwao. Ndio maana tunaposema shughulika na roho ya mauti, sio swala la kuifurahia, sio swala la kuzubaa. Inaweza isije kuondoa uhai kwa sababu unalindwa na Mungu aliye hai, lakini ikaleta uharibifu kwenye vitu vyako, ikaleta uharibifu kwenye familia. Inapoweka matengano kwenye familia, baraka inaondoka. Ndio maana huyu anapiga simu apokelewi, huyu ana shida hasaidiwi. Kwa nini? Mauti imepenya, imewatenga wale ndugu. Halo? Usicheze na roho ya mauti, ina madhara makubwa sana. Kabla haijaondoa uhai wa mtu, lazima itengeneze uharibifu kwanza. Ndio maana lazima ukae karibu na Kristo Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Jana nilisema ukitembea na roho ya mauti hakuna jambo utafanya litaenda. Hata kama watu walikuwa wanakupenda kiasi gani, utashangaa unachukiwa bila sababu. Hata kama ulikuwa una kibali, utashangaa kinapotea tu. Kwa nini? Lile roho limeshakuja, linasema, tuliona kwenye ile Zaburi inasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa kuwa tumezisikia, lazima tuvuruge huo mpango, lazima tuharibu hiyo ajenda. Kwa hiyo ndio maana ikishakuja kwenye familia, itahakikisha wanafamilia hawakai pamoja, itahakikisha watoto hawakai pamoja. Leo unaona watu ni ndugu, lakini kuna matabaka. Hello? Ni wanafamilia lakini hawasemeshani. Kwa nini? Mauti imepanda madirishani, imeingia kwenye malango yetu. Na ndio maana pale Yusufu alipoonekana na neema na baraka ipo na atakuwa msaada, chuki ilipoingia wakaanza kutafuta kuuana. Badala washangilie kwamba kwenye familia tumepata mtu mwema ambaye atakuwa baraka, ambaye atatuvusha, unaona wanawaza kumuua. Unashangaa ni ndugu kabisa. Mtu anasema haiwezekani dadangu awe na hela kuliko mimi, nitafanya kila namna aharibikiwe. Wanaenda wanamloga wakati ni mwanafamilia. Kwa nini? Mauti imepenya, inapoingia inakuja na uharibifu. Na ndio maana wewe uliyepata neema ya kuwa na Kristo, unapoona Mambo hayajakaa sawa sawa, sio muda wa kukaa pembeni na kushangilia, ni muda wa kusimama kwenye zamu na kutengeneza mahali palipobomoka katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwenye zamu, mlingane Bwana, mwambie Baba, ninaona dalili ya mauti katika familia yetu, ninaona dalili ya mauti katika uzao wetu, maana hatukai pamoja, tumeingia kwenye matengano, hatuelewani. Nini imepita hapa? Huyu ni shetani anatafuta kutuharibu. Ukishaingia kwenye maombi utaona ile roho inaondoka, waliokuwa hawaelewani wanaanza kupatana katika jina la Yesu aliye hai. Waliokuwa wametengana unaona wanashikamana tena. Na ndio maana huwa tunajitahidi sana tunapokutana pamoja tuanze kutatua migogoro. Na utaangalia jambo gani linalokutanisha watu wengi, ni harusi na nini? Mauti. Halo? Kwenye msiba ndugu ndio tunakutanaga, na utasikia baada ya msiba ndugu wote hamuondoki. Kwa nini tuanze? Ehe, jamani kulikuwa na hili. Ehe, we hebu tuambie, mbona wewe usalimiani na ndugu zako? Mbona wewe uelewani na ndugu zako? Halo? Halo? Kwa mauti inapopata nafasi kwenye familia inaondoa maelewano. Watu hawasemeshani, watu hawaelewani, wamenuniana asubuhi mpaka jioni, siku 7 za wiki wamenuna. Nakumbuka unaponuna unapunguza siku za kuishi. Sijui kama unaelewa hii. Mwambie jirani yako, acha hasira za kijinga. Wewe unanuna siku 3. Halo? Atajua mimi ni nani, amuongeleshani. Umekaza sasa, na wewe umekaza, na yeye anasema okay. Halo? Wote mmekaziana sasa. Kwa mnapitana tu. Mimi nasemaga ni kalikizo kafupi. Naona mnakuwa mmechoka kuongea. Halo? Maana mkishakuwa na vitoto pale vinawakutanisha. Baba nini, mama amesema, mwisho wa siku tu unauliza ile nanili kwa. Halo? Kwani ulinipa nikushikie? Sasa jamani, si uangalie huko, tayari imepita hiyo, sema amina. Unashangaa mnaanza kuzungumza tena, likizo imefanya nini? Unapoona vitu maelewano hakuna, rudi tu pembeni, mwambie shetani, nimekuona. Umepenya hapo, unataka kuleta uharibifu, unataka kutuvuruga, kwa jina la Yesu na kunyonga, kwa jina la Yesu, piga piga piga, alafu rudi sebuleni, washa TV. Halo? Utaona tu anajipitisha ya kwanza, ya pili, akipita sema nipe maji ya kunywa. Sema amina. Sema amina kubwa. Biblia inasema wala usikose kuzijua hila za nani? Za shetani. Kwa hiyo ikipenya kwenye familia itahakikisha inaondoa maelewano, itahakikisha inaweka matengano. Watu wamekaa hawasalimiani, miaka nenda rudi, huyu ajui ndugu yake, huyu ajui, anasema mimi wala habari zake sizitaki, wala mimi sitaki hiki na hiki, wala mimi. Kwa nini? Roho ya mauti imepenya, roho ya mauti imeingia, na kwa sababu imeingia, anasema omboleza katika jina la Yesu ali hai. Mungu anatafuta watu ambao watasimama kwenye familia zao, watasimama kwenye nyumba zao, waseme ewe mauti tumekugundua, ewe shetani uliyepenya tumekugundua. Imeandikwa, tazama ilivyo vyema ndugu wakae kwa umoja na upendo, maana ni kama mafuta yashukayo katika ndevu za Haruni. Na hapo ndipo baraka ilipoamuliwa. Tunajua huu ni mwaka wetu wa baraka, umekusudia kutuvuruga baraka ya kisije, kwa jina la Yesu Kristo toka kwenye familia, unaanza kupangua kwa jina la Yesu Kristo. Watakwambia na wewe unaombaga maombi gani? Kila siku unashughulika na limauti, kila siku unashughulika na roho za uharibifu. Unawaambia baada ya maombi mtaelewa katika jina la Yesu ali hai. Unashangaa kuna mtu ambaye alikuwa haji kwenye vikao vya familia, hahudhurii nyumbani, matukio yakitokea haji. Unashangaa siku hiyo ameibuka katika jina la Yesu ali hai. Wengine wanashangaa wanasema ametokea wapi? Wewe unarudi chumbani unasema asante Bwana Yesu, maana umejibu maombi. Ile roho iliyokuwa inatufarakanisha tusione baraka imeondoka katika jina la Yesu ali hai. Na baada ya hapo ukimaliza, wakusanye wote, waambie shikana mikono, tunamuita Bwana aachilie upendo, maana sisi ni ndugu. Akifanikiwa huyu, nimefanikiwa na mimi katika jina la Yesu. Unaanza kuwachapa injili, unashangaa shetani anaondoka na baraka inakuja katika jina la Yesu ali hai. Sema amen. Sema amina kubwa.
Ikiingia lazima tu chuki itakuwepo. Ikiingia lazima mtachukia. Watu wakiona mwingine anakwenda watamchukia, wakiona mwingine anasonga watamchukia. Kwani unapoona hizo dalili kwamba ndugu yako anafanikiwa na unakasirika ndani, jua roho ya adui imepenya hapo, jua roho ya adui imepita hapo. Anaelewa hizi silaha kwenye ulimwengu wa roho, atasema sio wakati wa kushindana kimwili, sio wakati wa kupigana kimwili, huu ni wakati wa kwenda rohoni katika jina la Yesu aliye hai. Unapoenda rohoni unashughulika. Ukishashughulika adui aliyepenya ataondoka, na akiondoka amani inatawala, na wewe unachanua katika jina la Yesu aliye hai, na wewe unasonga katika jina la Yesu aliye hai, na wewe unabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Biblia inasisitiza ikisema, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atamuona Mungu. Manake tunataka kumuona Bwana kwenye familia zetu, tumuone Bwana kwenye uzao wetu, tumuone Bwana kama ndugu. Lazima tushughulike na mauti iliyokaa langoni, tushughulike na mauti iliyokaa kwenye familia. Tukishaipiga neema itashuka katika jina la Yesu aliye hai. Na wewe ndio utakuwa chachu, na wewe ndio utakuwa chanzo. Utatamani kuwaunganisha ndugu zako waliokuwa hawaelewani, utapambana wakae pamoja, na mwisho wa siku watakubatiza jina, watakuita mama amani, watakuita baba amani, watasema yeye hanaga shida, yuko na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu umeijua siri ya kwamba tunapokaa kwa umoja baraka ya Bwana inashuka. Tunapokaa kwa upendo baraka ya Bwana inashuka. Tukikaa bila maelewano hakuna baraka. Baraka ya Bwana inashuka mahali watu wamepatana. Baraka ya Bwana inashuka mahali watu wameelewana. Baraka ya Bwana inashuka mahali watu wameshikamana, hawajatengana. Hapo ndipo utaiona baraka ya Bwana, na hapo utaiona neema ya Bwana. Na Biblia inasema hivi, watakapokusudia jambo litafanikiwa, kwa sababu hakuna atakayewazuia. Kwa nini? Wote wameelewana na wote wameshikamana, chochote wanachopanga kitakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Kanisa ni familia. Halo? Tukishindwa kukaa kwa umoja, kuna baraka hatutaziona. Halo? Kuna baraka hazitashuka. Kama mafuta yanavyoteremka katika ndevu za Haruni na umande wa Hermon kutoka mlima Sayuni, ndivyo itakavyokuwa na baraka ya Bwana, maana ndivyo alivyosema itakuwa juu yake na uzima wa milele. Kwa hiyo wakishindwa kukaa pamoja, familia kama kanisa, tukishindwa kukaa kwa umoja, manake haitapendeza, na kwa kuwa haitapendeza, lolote tukalopanga litaishia njiani. Tukikaa kwa umoja, lolote tunalopanga kama familia ya Mungu litafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Tutasema ujenzi unakwenda, utakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Maana mwingine ataleta chakula cha mafundi, mwingine ataleta mfuko wa simenti, mwingine ataleta tripu ya mchanga, mwingine atatumia nguvu zake katika jina la Yesu aliye hai. Baada ya hapo jengo linainuka na baraka inashuka kwa kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Aliye na hela ataweka hela, aliye na nguvu atatumia nguvu, anayeweza pika atapika. Baada ya hapo mambo yanakwenda. Kwa nini? Ndugu anapokaa kwa umoja, hata roho ya mauti haipati nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Tukishaanza kuona hatuelewani, hatupatani, tunajua adui amepenya hapa, ili tu akudodosoe akufanye nini. Hao wapo ndio wanatumiwaga sasa kuleta mafarakano, wanatumiwaga kuleta matengano, kwa sababu tumewajua, hatutapigana nao kimwili, tutawasogeza madhabahuni pa Bwana, halafu tutaiambia, e mauti, kuwapi kushinda kwako? Hii wapi nguvu zako? Kristo alikumaliza msalabani, hauna mamlaka. Kama ilivyoandikwa, atanikomboa na nguvu za kaburi, ataniokoa na mauti katika jina la Yesu aliye hai. Familia yako lazima iokolewe katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Bwana iko na inasogea kwenye malango yenu, na Mungu amekusudia kuiachilia. Na kwa sababu shetani anajua hutengeneza mazingira mfarakani ile baraka iondoke. Ninatamka kama kuhani wa Bwana, mahali popote adui amepenya kwenye familia ili kufarakanisha, apigwe katika jina la Yesu aliye hai. Alipopenya kwenye kanisa la Bwana ili avuruge watoto wa Bwana, apigwe katika jina la Yesu aliye hai. Aliyepenya kwenye nyumba yako ili aangamize uzao wako na watoto wako, kama Mungu aishivyo, Ashughulikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo mauti iliyoteremka juu ya uzao wa watoto wako wa kike ili waharibu na kuangamiza, kama Mungu aishivyo, aliyemkomboa Yusufu, aliyemkomboa Daudi, apite kwenye uzao wako katika jina la Yesu aliye hai. Hawaokoe watoto wako na mtego wa mauti, haokoe uzao wako na mtego wa mauti, haokoe mabinti zako na roho za uharibifu, haokoe vijana wako na roho za uharibifu. Uzima utawale ndani mwao na baraka ya Bwana ishuke ndani mwao, maana baraka ikija juu yao itashuka na ndani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Wakibarikiwa na wewe utabarikiwa, wakiinuliwa na wewe utainuliwa. Ninatamka kama kuhani wa Bwana, ule mtego uliowekwa anapokuwa shuleni, anapokuwa chuoni, anapokuwa na wanafunzi wengine, uteguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa adui aliandaa marafiki wabaya ili waje kwake wawe lango la kuleta uharibifu, Mungu aliye hai awatenganishe katika jina la Yesu aliye hai. Hawaondoe katika njia ya watu wabaya, hawaondoe katika njia ya watu wasiofaa, hawaingize katika neema, hawaingize katika baraka. Utaona watoto wako wanachanua, utaona watoto wako wanakwenda, utaona watoto wako wanasonga, utaona watoto wako wanabarikiwa. Why? Kwa sababu umejua namna ya kusema mbele za Bwana, na ile mauti haitapata nafasi. Waliokusudia mabaya yatarudi kwao na uzao wako, maana ni ahadi ya Bwana, atawabariki wanaokubariki na atalaani wanaokulaani. Yeyote aliyetamka laana ya kifo juu ya maisha yako irudi kwake mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa alitamka mauti kwenye biashara yako, irudi kwake mara saba katika jina la Yesu aliye hai, maana ndivyo Bwana alivyotamka, na waliokubariki wabarikiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Tusimpe adui nafasi akapata mpenyo wa kupenya kwenye familia na kuleta uharibifu. Tunataka tukashughulike na hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Tumwambie shetani, popote umeachilia kwenye familia zetu, tunakuondoa katika jina la Yesu. Sema amen. Umeleta kwa watoto, tunakuondoa katika jina la Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, neema itafunuliwa na tutaona mpenyo katika jina la Yesu. Sema amen.